Tetesi za kina kabisa zinaeleza kwamba Selemani Mwalimu Sele Gomez ni mnyama kwa mkopo wa mwaka mmoja akitokea pale Wydad Casablanca, na huyu amesajiliwa kwenye dirisha la kimataifa ambalo limeshafungwa tarehe 15.
Mm.
Leo ni tarehe 17. Lile la kimataifa limefungwa tarehe 15 kwa sababu alikuwa anacheza nje ya Tanzania, kwa hiyo usajili wake unasomeka nje.
Yeah. Mm. Yeah.
Kwa hiyo ameshaingia kwenye system na anatoka kule sasa anakuja kucheza Simba kwa mkopo.
Mm. Mm. Yeah.
Sasa Selemani Mwalimu kutoka kule alikokuwa ambako wote tulishaona kwamba kuna ufinyu wa yeye kupata nafasi, lakini kufika katika klabu ya Simba ambapo pia kuna wachezaji wengine katika eneo la ushambuliaji.
Mm. Mm. Yeah.
Amesajiliwa Soa pale ambaye kila mmoja anajua ubora wake, yuko Ateba, yuko Mukwala pamoja na wengine ambao wanasogea sogea kwenye ile eneo la ushambuliaji, pengine kutakuwa na ugumu ama urahisi kiasi gani kwa wahusika, lakini pia kwa kocha.
Mm. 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 Ah, bana ni kugumu vibaya mno. Yaani Sele Gomez anaenda kukutana na upinzani mwingine ambao kwenye career yake pia utaonekana. Unajua Simba wako very serious na msimu ujao. Wanataka kila kitu ambacho wanakishindania waonyeshe kitu, kwa sababu kwa muda mrefu timu yao imekuwa iki underperform hasa kwenye michuano ya ndani. Kwa hiyo this time umeona wamekata Ateba, mchezaji ambaye pia ni mfungaji bora kwenye timu yao kwa msimu uliopita, mchezaji ambaye amefunga magoli mengi, si ndio? Kwa hiyo ungeweza kufikiria kwamba ungehitaji kubaki naye ili waendelee kumpa time ya kuweza kuwa bora zaidi, lakini wamekata. Maana yake kama wanakata anzeni wanasajili mchezaji mwingine, wanatarajia kupata kitu kilichokuwa bora zaidi kuliko kawaida. So what I believe, ni mchezaji ambaye ni mzuri na timu kama Wydad hawakumsajili kwa bahati mbaya, kwa sababu waliona potential kutoka kwake. Kwa hiyo kama waliona potential, bahati mbaya tu competition imekuwa ni kubwa kweli kweli. So aje approve. Unajua wakisha kutoka kwa mkopo, maana yake ukapata game time ya kutosha. Bahati mbaya anakuja huku game time yenyewe inaonekana kuwa ni ngumu, anatakiwa apambane kweli kweli. Na mwalimu hapangi kwa kuangalia kwamba wewe ni mchezaji ambaye umetoka Wydad, ni mchezaji Mtanzania. Fadlu Davids anapanga kutokana na namna ambavyo wewe una operate ukiwa uwanjani. Timu ina Jonathan Sowah, tunafahamu he's fantastic. Alichokifanya akiwa na Black Stars, kila mtu amemnyanulia mikono. Lakini kuna mchezaji kama Dese Mukwala, mshambuliaji ambaye kila mtu pia alikuwa anaona jana, kila msimu uliopita, kila dakika ambazo alikuwa anapata alikuwa anaonyesha kitu cha tofauti sana. Kwa hiyo kuna washambuliaji wawili ambao wanaijua ligi vizuri, ambao wako far better kuliko hata Sele Gomez, lakini na yeye pia anaenda kupenetrate kwenye hayo maeneo kuhakikisha kwamba anapata game time. Wydad wamemtoa kwa mkopo, maana yake ni kwamba nafasi ya yeye kucheza moja kwa moja kwenye ile timu imekuwa ni ndogo, na mind that wakati anaenda pale alikuwa ni kama chaguo la tatu. Kupata namba ukiwa kama chaguo la tatu kwenye eneo la ushambuliaji, ufanye kazi kubwa kwelikweli, umbeat namba 2 ukambeat namba 1. Ufanye kazi kwelikweli, na dakika ambazo unapata zinakuwa ni chache. Kwa hiyo anatakiwa kuonyesha ana njaa, anahitaji kuonyesha kwamba anahitaji kucheza kwenye ligi ya Morocco, kwa sababu uki underperform au usipopata game time ya kutosha hapa, ni ngumu Wydad mkopo kiisha kuhakikisha kwamba anasalia na wewe. Yaani unaweza kawa ndio imeisha hiyo, unabaki kwenu, mambo mengine yanaendelea. Kwa hiyo anayo room ya kujaribu kuprove, kumuonyesha mwalimu kwamba sikiza Fadlu, mimi naelewa kwamba una Jonathan Sowah, lakini pia naelewa kwamba una Dese Mukwala na wote hao unawajua na unajua ubora wako, lakini mimi naomba nipe dakika nikuonyeshe nini naweza kufanya. Na uchawi wa mshambuliaji ni just kuscore tu, funga tu, hata kama mwalimu hakupendi.
Funga tu. Ukishindwa kufunga assist.
Lakini sana sana tunahitaji ufunge. Kwa sisi kuna watu watafanya hiyo kazi. Sawa, watakupikia magoli, wewe tunahitaji wewe unaweka mpira wavuni kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo kama unaweka, inaweza kana hata kocha kawa hakupendi, lakini sasa kama unamfanyia kazi yake vizuri, mnapendana kuanzia siku hiyo. Kwa hiyo ndio maisha ya mpira. Mimi naamini ni mchezaji ambaye ana hiyo room ya kufanya hicho kitu. Kikubwa tu ni kupata game time ya kutosha, game time ambayo haiombwi kwa kuandika barua kwamba Fadlu nimekuja kwako naomba nicheze. No.
Mazraoui, lakini hii ni Morocco ya Morocco ya wachezaji ambao wanacheza Morocco ndani, wachezaji wa ndani kama ambavyo wanacheza Watanzania wa ndani, ndivyo ambavyo Morocco ambayo tunaizungumza wanaenda kucheza huko.
Yeah, sure.
Morocco ilifungwa na timu gani? Kenya?
Yeah, walifungwa na Kenya.
Ni Kenya, ni Uganda, ni Kenya.
Kenya walikuwa kundi moja.
Okay. Ehe, na sasa tunaenda kucheza nao Taifa Stars katika hatua ya robo finali pale Benjamin Mkapa.
Yeah.
Unadhani ni kitu gani vya kuzingatia zaidi unapocheza na timu kama Morocco?
Ni commitment tu. Unajua Jessica, kuna utofauti mkubwa sana kati ya hizi timu ambazo zimekuwa zikitu dominate kwenye michuano ya AFCON ambayo inahusisha wachezaji wengi kutoka nje pia ambao Umetoka kuwazungumzia hapo kina Ashraf Hakim, wachezaji wengi ambao wana huo ubora wa kuja kucheza kwenye timu yao ya taifa. Lakini this time hii ni CHAN, michuano ambayo ya ndani, tunataka kuona wachezaji ambao wanacheza ligi ya ndani. Morocco wana ligi nzuri kuliko sisi, wana wachezaji wengi ambao ni wazuri wanaocheza ligi ya ndani kuliko kwetu. Lakini kitu ambacho nimekizingatia kwenye michuano nilikuwa naiona Morocco ambavyo inacheza, kuna tofauti mkubwa sana kati ya ile Morocco ambayo inacheza AFCON na hii, kutokana na kupungua kwa ubora wa wachezaji. Kwa hiyo tuna hiyo room ya kuweza kufanya kitu, yaani kwa namna ambavyo sisi tumebahatika kuwapata wachezaji wengi ambao wanacheza ligi ya ndani. Unajua sisi kikosi chetu ambacho kinaenda kucheza AFCON hakina utofauti mkubwa na hiki ambacho kinacheza CHAN, kwa sababu wachezaji wetu wengi ni hao ambao wanacheza ligi ya ndani, wanacheza Simba, wanacheza Yanga, wanacheza Azam. Kwa hiyo wanavyokuwa committed uwanjani, wanao uwezo wa kubisha na dhidi ya timu yoyote ambayo unaifahamu kwenye michuano. Kwa hiyo hauwezi kuwa mchezo rahisi kwa pande zote mbili, kwa maana kwetu pia hata wao pia Morocco haiwezi kuwa rahisi kwamba wanaweza kaja akatufunga. Mimi naamini tuna wachezaji ambao wako very committed, tukiamua kufanya kitu tunafanya. Angalia mechi tatu ambazo tumecheza kwenye, angalia mechi zote ambazo tumecheza kwenye hatua za makundi, ulikuwa unaona Stars inaonyesha kitu, wanapambana kweli kweli. Ukitoa ile mechi ya jana ambayo wachezaji walikuwa wanaenda kama wameenda kwenye honeymoon, unanielewa. Lakini hii mechi ya kesho, hii mechi ya Ijumaa ya robo finali tunaitaka kweli kweli, kwa sababu tunaamini tuna deserve kufika finali au nusu finali.
Ijumaa.
Yani tuna deserve kufika finali kucheza kwa sababu timu tunayo. Ukiwaangalia wale ambao wanacheza moja kwa moja ile kikosi ambacho ni 50-11 Mwalimu Ahmed Morocco amekuwa akikitumia, tunao wachezaji wengi ambao wana experience ya kutosha, wana ubora wa kutosha. Kwa hiyo they can go and fight na wakatupa matokeo. Sijasema Morocco ni timu mbaya, lakini ukiwaangalia namna ambavyo wanacheza unaona kabisa tuna hiyo room ya sisi kwenda kucompete nao. Naamini sasa hivi Mwalimu Hemed Morocco atakuwa anakesha kwenye uwanja wa mazoezi kuona namna gani anaweza kwenda kuwafungua. Tuna changamoto tukiwa tunashambulia. Yani yes, yeah, tuna changamoto kubwa mno tukiwa tunashambulia.
Hapo sasa. Kuhusu ulinzi sio changamoto kabisa.
Kwanza hatujawahi kuwa na changamoto. Wale jamaa wanaokaa pale nyuma ni fantastic. Yeah.
Lakini swala litakuja pale mbele kwenye kushambulia.
Of course. Yeah, na namna ambavyo tunatengeneza nafasi kwa uchache sana. Sawa eh? Lakini pia wakati mwingine tunakosa kiungo ambaye ana huo uwezo wa kufanya maamuzi. Unajua kwenye timu kuna kuwaga na huyu mchezaji anaamuaga kuibeba timu eh.
Lakini si Faisal yupo?
Yeah, of course, lakini not to that extent. Sawa. Ninachozungumzia ni kwamba nataka kubeba watu wawili, watu watatu. Nataka jambo langu.
Naondoka na kijiji.
Sijui unanielewa? Yaani Stars iko mgongoni. Unanielewa? Fei sio mzuri kwenye kuchukua watu wawili, watu watatu, lakini atapiga pass, energy yake uwanjani ni hatari, shooting power yake ni hatari, ana uwezo wa kuchezesha timu, lakini kuna moment timu inakuwa imekabwa kweli kweli, watu hawataki kumpa pumzi, si ndio? Unahitaji mchezaji mmoja ambaye atatake risk. Ulimuona Pacome kwenye mechi ya juzi au unamuonaga Elie Mpanzu anavyochezaga vile?
Nilimuona. Yeah.
Unamkumbuka Eden Hazard eh? Au Messi? Sasa kuna moment anakuwepo mchezaji mmoja kwenye timu ambaye yes, yeah, you understand it kwamba nataka nije sasa.
Au tufanye eze leo mbele ya Chelsea.
Ni eza nyinyi mtanichezea rafu tupate mpira uliokufa au la mtaniacha nipite niende nikasababishe goli.
Hiyo ya free kick.
Kwa hiyo unaona kabisa mipango yetu mingi na tumekuwa tukishambulia zaidi kupitia pembeni kama utakuwa unakumbuka. Sopo anafanya vizuri, Idnado amekuwa fantastic sana. Ndio maana tukifika kwenye eneo la kiungo mara nyingi tunapocheza tunakuwa tuna distribute ile mipira kwenda pembeni ambako mawinga wamekuwa wakinufaika zaidi. But nahitaji kuona tukiwa tunashambulia tunakuwa na idadi kubwa ya washambuliaji, kitu ambacho kinatuponza sana. Second ball zikianguka opponent anakuwa na win, badala sisi ndo tulikuwa tunatakiwa tu win. Kwa hiyo naamini Hemed Morocco atakuwa amefanyia kazi sana. Unajua kuna advantage kubwa ya kutengeneza overload mkiwa mnashambuliwa kwenye box. Lakini maana yake yes, yani kuwa na idadi kubwa ya namba ya wachezaji ambao wanashambuliwa kwenye box.
Ukisema overload sasa kuna mtu mwingine anaweza asikuelewe.
Mfano tunashambuliwa, let's say tunaamua kufanya build up kuanzia nyuma, sawa eh? Tukiwa tunashambulia tunajua kwamba ma fullback watapanda, namzungumzia Zimbwe atapanda, Kapombe atapanda. Wakiwa wanapanda katikati patabaki ma center back wawili ambaye obvious atakuwa ni Jobu pamoja na Baka. Wakiwa wawili manake juu yake utamkuta Kagoma ambaye hawezi kutoka, atakuwa ana protect au kuilinda ile back four, na wakati huo kutakuwa na mabeki wawili ambao ni ma center back wa katikati. Kwa hiyo namba 8 na namba 10 wanaongezeka mbele, wale mawinga pia wanaingia ndani ambaye ni Thop pamoja na Idinado. Wakishaongezeka ndani, maana yake ma fullback wana hiyo chance ya wao kwenda kusogea pembeni na kumwaga maji. Wakati huo kwenye box tayari una namba 8 na namba 10, una center forward, lakini pia una mawinga wa kulia na kushoto. Kwa hiyo mnaweza mkajikuta mko tano au mko tatu, lakini kule nyuma tayari mshamweka mtu ambaye hata wakifanya counter attack anakutana na watu watatu ambao Ni center back wawili pamoja na Yusuf Kagoma ambaye anaweza kufanya hiyo kazi. Kwa hiyo ni issue ya kuongeza idadi ya wachezaji tukiwa tunashambulia. Mara kadhaa tumekuwa tukishambulia kwa idadi ndogo ya shambuliaji. Sometimes unamkuta yuko Mzize peke yake against watu wawili watatu, ni ngumu kuweza kuscore. Kwa hiyo ni kitu ambacho naamini Hemed Morocco atakifanyia kazi na tutakuwa tunaona move kwenye mechi ambayo inafuata.
Okay, nadhani tutakuwa tuna muda mzuri pia kuendelea kujadili namna ambavyo Taifa Stars wataenda kucheza dhidi ya Morocco hapo wakati utakapowadia, lakini unaendelea kutusikiliza kupitia 92.1 Crown FM, Joga Bonito ambayo inaendelea kwa hivi sasa mpaka majira ya saa 4 kamili usiku. Tumeangazia hapo namna ambavyo Taifa Stars ilicheza siku ya jana, lakini pia namna ambavyo inapaswa kwenda kucheza itakapokuwa ikicheza dhidi ya Morocco kwenye hatua ya robo finali pale Benjamin Mkapa. Lakini kubwa zaidi, Watanzania kuendelea kujitokeza uwanjani kuona namna gani ambavyo mnaisupport timu ya taifa ya Tanzania. Hilo ndio litakuwa jambo la msingi na kubwa zaidi kuweza kulifanya. Lakini yote kwa yote, tukiwa tunaendelea hapa, tuangazie upande mwingine wa sajili na tetesi mbalimbali ambazo zinaendelea. Baada ya wale ambao tayari wameshatambulishwa, sasa tetesi zinaeleza ambazo ni tetesi za
Yeah.